Napenda ulivyo tu, uzuri wako naniweka miroho juu. Baby punguza pressure, mimi ni wako. Kwa penzi lako nitakesha usiku mzima tu, asubuhi kukicha unipe kiduchu. Nami sina ta pressure, wewe ni wangu tu. Fungua pazia kwa dirisha, ukihisi joto, mwili ukitaradadi na sau mpaka mafansi, midekodeko fulani chumbani, yani joto joto. Pepe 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 pepe, nami nikupe pepe pepe, unipe pepe. Paradise, paradise.
Eliza alinieleza kila kitu kuhusu wewe. Kuwa unamnyanyasa, unampiga, hata kama ingekuwa ni mimi, nisingekaa karibu na wewe.
Unamaanisha nini? Mbona kama sijakuelewa?
Kiufupi tu ni kwamba Eliza ameondoka kwao. Maana nilimtumia nauli kwa sababu maisha anayopitia ni magumu sana.
Una uhakika na unayeongea mtumishi?
Ndiyo, kwa hiyo kuwa na amani kuhusu yeye.
Sawa, nimekuelewa. Ila ukiniona usinikimbie bwana. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo.
Sawa, ubarikiwe na Bwana. Naona Mungu amekufungulia njia ya amani rohoni mwako.
Uwe na siku njema mtumishi.
Na kwako.
Naona sasa hivi umeanza kupazoea mtaani kwetu.
Mbona kawaida, na inabidi tu nipazoee.
Alafu siku zote nakuja saluni, sijui jina lako na sijawahi kukuuliza.
Mimi naitwa Zanura. Hivi Dalia ni ndugu yako?
Hapana, leo ni rafiki yangu tu. Na kwa nini unaniuliza hivyo?
Nimeuliza tu, ila anahitaji tumsaidie Dalia. Maana tabia alizonazo hazifai kabisa, na anafanya mpaka hapa kazini.
Ni kitu gani kibaya nakifanya? Maanake mimi Lea mambo mengi yananificha. Hem, niambie wewe, maanake mambo mengi unayajua kuliko mimi.
Labda tu nihakikishie kwamba utomwambia Dalia. Hivi kama hujui kuna kijana hivi mdogo sana anakujaga hapa kumfuata Dalia kila siku, na ukiangalia ni hawaendani kabisa na Dalia.
Unasema kweli unayozungumza?
Kweli.
Juma, mbona siku hizi haufiki kwangu?
Hata wewe siku hizi umekuwa adimu, hutaki kuja kunijulia hali, na hakuna kitu chochote kinachonifanya nisije kwako, ila kuna jambo ambalo linanisumbua.
Jambo gani hilo linalokufanya usifike kwangu mara kwa mara? Na inaonyesha kabisa kuna tatizo kubwa. Hebu niambie.
Ni mambo tu ya kifamilia yananisumbua Roda.
Dada yangu,
Itakuwa ni kweli, maanake hata hivyo hakai kazini kwake muda mrefu. Yeye ni kiguna njia, safari safari na yeye.
Yaani hadi natamani niache tu hii kazi.
Wewe wala hata usiache kazi, kwa sababu wateja wengi wamekuzoea wewe. Yaani hapa wengi wamekuzoea wewe. Huna sababu ya kuacha kazi. Tena na kama unafikiria kuacha kazi, ni bora ukafungua saluni yako na wateja hao hao unaowatengeneza hapo, unaondoka nao wateja wako, kwa sababu wateja wa mtaa huu wengi wanakuzoea wewe na wanakujua wewe, kwa sababu yeye kazini hakai. Anaonekana kama mteja na kuondoka. Wateja wapo wote ni wa kwako. Wewe vumilia, jichange, ukiondoka hapo unaondoka na wateja wako wote, unafungua saluni yako ingine. Mimi nakushauri tu mdogo wangu. Nini uache kazi kwa sababu ya tabia zake? Sasa ukiondoka hapo unakuwa hapo ndio ukae utengeneze jina, unakuwaje wewe? Mimi nakushauri tu mdogo wangu. Changamka mjini hapa. Oho.
Anahangaika na vijana vidogo vidogo.
Achana naye. Kama ameamua yeye kujichafulia jina lake, kujiharibia maisha yake ni yeye. Ila wewe jua uko hapa kwa ajili ya kutafuta maisha, unazingatia kilichokuleta. Hayo ya kwake mwachie yeye, kwa atajua na hivyo vijikaka vyake anavyotembea navyo. Haya kipenzi.
Poa. Asante.
Haya kipenzi.
Achana na makundi ya mitaani. Hawa ndio wanayekufanya mpaka unashindwa kuniheshimu. Sasa mimi nitabaki kuwa kaka yako tu.
Hivi unanitafuta nini? Hebu naomba uniache. Na kwa nini unapenda kunifuatilia?
Aha. Huyu ndo anayekuharibu mpaka unashindwa kuniheshimu, si ndio? Sasa sikiliza. Mwambie mwenzako mimi sijaribiwi wala kutestiwa.
Mwajuma, huyu ni nani yako? Mbona anaonekana ni mkatili sana?
Ni kakaangu, achana naye. Hapa ni mjini, amekuwa ni mtu anapenda kunifuatilia kila mahali ninapokwenda.
Okay, sawa. Ila kama unateseka sana, niambie ile nikushauri shoga yangu.
Usihofu, haya ni maisha tu. Kuna wakati atakuwa sawa, na unavyomuona ndivyo alivyo. Nikimwacha atabadilika. Ngoja niende nikachukue ile issue.
Hamna shida, ile usijali.
Lea.
Karibu.
Asante shoga yangu. Yaani unavyoniona hivi, nimepitia saluni kwako, nikasahau uliniambia utakuwa huku leo.
Nilikuwa nimepitia ule mzigo wangu, maana kuna sehemu nataka kuwa mara moja.
Okay, uko tayari. Ulikuwa tu nakusubiria wewe.
Basi vizuri, lakini ningependa tuzungumze maneno mawili matatu. Unajua wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Rafiki wa kupika na kupakua. Siwezi nikaona jambo linaona vibaya kwako na nisikwambie.
Kuna usalama kweli? Maana anapokujua haukawii kunivuruga.
Lea, kweli najua mapenzi hayachagui kimo wala rika. Lakini kwa kile kimtumishi umerong sana. Hem, tafuta mwanaume anaeleweka, shoga yangu.
Unapotaka kwenda kubisha hodi shoga yangu, ujue unajitafutia matatizo. Maana kuna mbwa wakali. Na hao mbwa hawajali uzuri wako wala urefu wako wala nini. Ujue watakurarua tu. Sasa basi, hebu kuwa makini na unapokwenda kwenye nyumba ya mbwa wakali. Sijui umenielewa?
Una maneno mazuri sana. Mtu akikutizama atajua ni mwanamke mmoja mwenye akili sana. Lakini kumbe
Mwajuma, hivi yule mtumishi unayemwitaga Jose yupo wapi siku hizi? Maana hata pale kijiweni kwangu hapitagi tena.
Unamuulizia wa nini labda?
Sasa umeulizwa swali, jibu swali.
Unanifokea nini? Sijui aliko, simfuata kanisani kwake. He.
Mwajuma, hivi unajua nyumba hii mimi ndio mtoto wa kiume? Mimi ndio baba, napaswa niheshimike hapa. Mbona uniheshimu wewe?
Fyoko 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 fyoko. Umbea tu kufanya kazi muone.
Wewe dawa yako inachemka. Wewe endelea.
Jasmine, hebu nenda basi. Wewe nenda na wateja wengi sasa hivi. Sawa?
Nimekushauri tu rafiki yangu.
Hebu naomba uende. Maana naona unataka kunitibua akili yangu saa hizi.
No, oh, oh, yeah, oh, oh, yeah. Napenda penda ulivyo tu, uzuri wako naniweka miroho juu. Baby punguza pressure, mimi ni wako. Kwa penzi lako nitakesha usiku mzima tu, asubuhi kukicha unipe kiduchu. Nami sina ta pressure, wewe ni wangu tu. Fungua pazia kwa dirisha, ukihisi joto, mwili ukitaradadi na sau mpaka mafasi, midekodeko fulani chumbani, yani joto joto. Pepe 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 pepe, nami nikupe pepe pepe, unipe Paradise, paradise, me know paradise, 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 baby. Oh,